Bangi, Biblia haijazuia sigara, Biblia haijazuia pombe, Biblia haijazuia bia, haijazuia. Sasa ngoje tusome neno la Mungu alafu uone dhambi ni nini. Uone dhambi ni nini. Kule kwa Samueli wa kwanza sura ya 15 tumeona kwamba dhambi ya uasi ni sawa na uchawi. Dhambi ya uasi ni sawa na uchawi. Sasa tujifunze dhambi ni nini, tuone dhambi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro, baada ya waraka wa pili wa Petro tunakutana na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka mstari wa 9. Anasema hivi: wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tuwajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye matumaini ya kwamba yeye ni mtu wa Kristo na anatumaini ya kwamba Kristo atarudi mara ya pili ili tumlaki mawinguni, huyu mtu anatakiwa kujitakasa kama Kristo Yesu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo hakuna kukwepa utakatifu, haiwezekani ukakwepa utakatifu mahali hapa. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Kama dhambi ni uasi, hatuangalii matokeo ya utakachokifanya, tunaangalia ulichokifanya, Mungu anakubaliana nacho au hakubaliani nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa watu wanakujaga, wanaibuka, wanakuambia unakunywa kidogo, au mtukani mtu, au mpige mtu, au vuruge mtu, unaenda nyumbani kwako unalala, lakini umelewa. Haleluya. Lakini Mungu tunajua kuwa Mungu anazuia ulevi. Kwa hiyo kama Mungu anazuia ulevi, wewe si umefanya ukaidi? Si haujatii? Na dhambi ya kuasi ni sawa na uchawi. Kama haujamtii Mungu, umemwasi Mungu, ina maana wewe ni mchawi simply. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunafundishwa, Yohana anafundisha, anasema kwamba kwenye mstari wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Yaani kila atendaye dhambi afanya uchawi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anayewafundisha watu kwamba mtu aliyeokoka lazima tu atakuwa anatenda dhambi, haiwezekana akaishi bila kutenda dhambi, anafundisha nje ya mapenzi ya Mungu. Na iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lazima tuelewe kwamba si jambo linalokushinda wewe linawashinda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unaweza ukawa uko kwenye kusanyiko la watu waliookoka, lakini wewe ni mwovu. Haina maana kwa sababu wewe ni mwovu katika zinaa uambie haiwezekani kijana akaishi bila kuzini. Au kwa sababu wewe uliishi maisha ya zinaa ulipokuwa kijana, alafu unatumia udhaifu wako na ujinga wako na dhambi zako na upumbavu wako, unawaambia watu haiwezekani mtu akaishi bila kuzini au akafikia kuoa bila kuzini. Huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani ukawaambia kwa watu kwamba Yesu katika ile siku kulipokuwa na sherehe ya harusi katika Kana, Yesu alitengeneza divai. Kwa hiyo Yesu alitengeneza pombe, akaibariki pombe, alafu akawaambia watu wanywe, wakanywa wakalewa, alafu Yesu akashiriki kusababisha watu walewe, alafu tunasema Yesu ni mtakatifu. Kwa hiyo Yesu kama alitengeneza pombe, Mungu ametengeneza pombe ili tunywe, tukimaliza kulewa twende nyumbani kwetu tulale. Hayo ni mafundisho ya manyonge na mafundisho ya kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kipumbavu ambavyo vimeingizwa ndani ya watu na vimewaharibu watu mpaka wanaifanya dhambi hadharani, wanaifanya dhambi sirini, alafu wanajiona kama wako juu, wanatembea kwenye makusudi ya Mungu. Hivi kweli makusudi ya Mungu kweli ni kunywa pombe? Kweli kweli makusudi ya Mungu real? Hivi ni kweli? Utaniambia mtumishi, hakuna mahali kwenye Biblia Mungu amesema kwamba mtu asinywe pombe, mtu asivute sigara, mtu asivute bangi. Hivi pombe ni kileo sio kileo? Ni kileo ndio. Ehe, sigara ni kileo sio kileo? Ni kileo. Sasa tusome kwenye waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, alafu uone kwamba vitu gani ambavyo Mungu anazuia. Vitu gani ambavyo Mungu anazuia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 3 tutasoma mpaka na mstari wa 4. Anasema hivi: maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Mapenzi ya mataifa ndio hayo mafundisho manyonge ya kusema Yesu alitengeneza pombe. Ndio hayo mafundisho ya manyonge ya kusema pombe haijaandikwa kwenye Biblia. Ngoja nikuonyeshe jinsi inavyoandikwa sasa. Usitembee kwenye misamiati ya P E, ya P O M B E kwamba pombe, kitu ambacho kinalevesha kinahesabika ni alcohol. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kama ni kilevi, na pombe ni kilevi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapingana na mtu kuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anapingana na vilevi. Utaona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 anasema, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na kalamu za ulafi na vileo. Nitarudia mstari wa 3 usikie. Anasema wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi 1, na tamaa 2, na ulevi 3, na kalamu za ulafi 4, na vileo. Na vileo. Pombe ni kileo, sio kileo. Pombe ni kileo, sio kileo. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada ya sanamu isiyo halali. Ibada ya sanamu isiyo halali. Unafanya kitu ambacho si halali mbele za Mungu, ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe unakurupuka unasema mimi sigombanagi na watu, nikishalewa naenda zangu nalala, alafu unawaambia watu nakunywa kidogo silewi, lakini umetumia kileo. Mpumbavu. Lazima uelewe dhana kamili ya Mungu. Yesu alikuwa anawaambia wapumbavu ninyi, wapumbavu ninyi, hamjui mnayoyasema, hamjui mnayeongea naye, hamjui Mungu ni wa namna gani. Mnatumia hekima za wanadamu, hekima ambazo yani tunasema hivi, yani mtu mwenye hekima iliyo kubwa sana anasema hicho kitu. Paulo anasema hekima iliyo kubwa kwa wanadamu, kwa Mungu ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Yani kiwango kikubwa sana cha mwisho, kikubwa sana cha mwisho cha hekima kwa Mungu ndio upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, utii na unyenyekevu kwa Mungu na kwa neno la Mungu linaloweza kupita kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la pili, kwenda katika Yesu. Kwenda katika Yesu au kuondoka katika Yesu, au kuondoka na muondoko wa kiyesu, au kuishi kiyesu Yesu, au kuwaza kiyesu Yesu. Kwa hiyo kwenda katika Yesu ni jambo la pili litakalofanyaje? Linalokuwezesha kukusaidia kuishi mapenzi ya Mungu. Mtu zamani aliyekuwa akiondoka miondoko ya kimusamusa katika Agano la Torati alikuwa anayaishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Musa aliyeondoka miondoko kama ya Yoshua aliyaishi mapenzi ya Mungu. Nyakati hizi si miondoko ya Musa, si miondoko ya Ibrahimu, si miondoko ya Isaka, si miondoko ya Yoshua, ni miondoko ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani? Ina maana gani hii? Ina maana katika agano hili la neema na kweli, mjumbe wa agano ni Yesu Kristo na si vinginevyo. Makubaliano yanayotuongoza ni kati ya Mungu na watoto wake kwa ulimwengu wote kupitia nani? Yesu Kristo. Sio kupitia Musa, sio kupitia Yoshua, sio kupitia Samueli, sio kupitia Sauli, sio kupitia Yakobo, ni kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi tunaondoka katika Yesu, tunakwenda katika Yesu, tunakwenda kiyesu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba makubaliano yanayotuongoza katika agano hili, msingi wake umejengwa katika Kristo Yesu ili waongoze wana wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba kuna vitu ambavyo nahitaji mfahamu, kwa sababu nimeona hapa kuna shida kwenu. Wathesalonike wa kwanza ni kabla ya kitabu cha Timotheo au waraka kwa Timotheo, baada ya Wakolosai. Wathesalonike wa kwanza ni Agano Jipya, sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu. Kwa hiyo tuenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Maana Mungu hukutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Paulo anawaambia Wathesalonike waondoke kwenye miondoko ya Yesu, ya Bwana Yesu, Itawafanya nini? Itawafanya kuwa watakatifu. Itawafanya nini? Itawafanya kuiweza mili. Itawafanya nini? Kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Usipoondoka kiyesu Yesu, hauwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapata haya mapito au hii miondoko inayagusa maeneo makuu matatu. Lazima uende kiyesu Yesu. Lazima utembee kibwana Yesu. Lazima uondoke kibwana Yesu. Lazima mtu akikutazama aone kabisa unazungumza kibwana Yesu, unawaza kibwana Yesu, unafikiri kibwana Yesu, unazungumza kibwana Yesu, unakemea kibwana Yesu, una misimamo kibwana Yesu, hautetereshwi na vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi vitu vinajikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni nafsi, eneo la pili ni roho, eneo la tatu ni mwili. Lazima mtu yeyote anahitaji kuyatimiza mapenzi ya Mungu, nafsi yake ikubali kuwa Yesu anaitawala, au inatakiwa ikubali kutawaliwa na mawazo ya Yesu. Roho yake inatakiwa kuwa imezaliwa na Yesu. Mwili wake unatakiwa kuitii roho yake iliyozaliwa na Bwana Yesu. Utasema mtumishi, unasema mambo yako ambayo watumishi wengine wa Mungu hawajawahi kusema, na kuambia waliwahi kusema. Paulo aliwahi kuambia Wathesalonike jambo hili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 na 24 aliwaambia akasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Nitarudia. Mstari wa 23 anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Kwa hiyo utakaso huu unaokuwezesha kuyaishi mapenzi ya Mungu unapita kwenye maeneo makuu matatu: nafsi, roho na mwili. Sasa anawaambia Wathesalonike, Paulo anawaambia Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu cha kwanza zitakaswe, na roho zenu cha pili, na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema yeye ni mwaminifu ambaye atawaita naye atafanya. Kwa hiyo Mungu anayafanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huu utakaso Mungu anaufanya utakapokuwa tayari kuondoka kiyesu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndivyo ilivyo. Utawezaje kuishi mapenzi ya Mungu? Umejua. Kanuni ya kwanza tumesema ni utii na unyenyekevu. Kanuni ya pili itakayokusaidia kuyaishi mapenzi ya Mungu ni kwenda katika Kristo Yesu, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Hebu lifuatilia hili somo kuanzia mwanzo. Wewe uliyeandika, fuatilia kuanzia mwanzo. Wewe unayesikia, fuatilia kuanzia mwanzo. Utajifunza kitu kikubwa. Utajua nini mapenzi ya Mungu, utajua nini uasi, utajua Mungu anachukia nini, utajua mapenzi ya Mungu yamejengwa katika vitu gani, utajua jinsi ya kufanya ili kuyaishi mapenzi ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ninaisikia sana kumshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninasikia sana kumpa sifa na utukufu. Nasikia sana kulibariki jina lake takatifu. Nasikia sana kumwadhimisha ndani ya moyo wangu. Nasikia sana kumtukuza Mungu aliye hai. Nasikia sana, nasikia sana, nasikia sana. Nasikia sana, nasikia sana ukuu wa Mungu. Nasikia sana kumwabudu Mungu. Nasikia sana kumuhimidi. Nasikia sana, nasikia sana. Mimi mwana nasikia sana hivi. Nasikia sana niweze kuambia nafsi yangu cha kufanya. Nasikia sana kuiambia nafsi yangu cha kufanya. Nami nasema, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yako. Ayayayaya. Vyote vilivyoko ndani yangu vimuhimidi Bwana.
Vimuhimidi Bwana. Nafsi yangu muhimidi Bwana, muhimidi Bwana. Nafsi yangu ukimuhimidi Bwana, roho yangu inazaliwa. Roho yangu ikizaliwa, mwili wangu unafuata matakwa ya Roho, na mimi namsubiri Kristo nisiyekuwa na lawama hata siku ya mwisho ya ujio wake mara ya pili. Ninamsubiri Kristo bila kuwa na lawama. Nafsi yangu muhimidi Bwana. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najisikia sana kumshukuru Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba Mungu Mtakatifu. Asante Mungu katika Kristo Yesu. Na asante Mungu katika Roho Mtakatifu. Ninalihimidi jina lako sana. Nafsi yangu Mungu inakutukuza mno. Ajabu, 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 ajabu. Umenipaka mafuta, umenipaka mafuta Bwana, umenipaka mafuta Bwana, umenipaka mafuta Bwana. Ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema. Wako watu wamenyenyekea, wamehubiriwa habari hizi, na wewe kwa sababu ya unyenyekevu wao umeweza kuwafundisha mapenzi yako, umewafundisha mapenzi yako. Umesema na mtumishi wako ya kwamba je, utii, utii, utii si bora kuliko dhabihu, si bora kuliko dhabihu, si bora kuliko dhabihu. Kuna mtu wako ametii, anakombolewa roho yake, anakombolewa na mwili wake, anakombolewa biashara yake kwa sababu ya utii wake wa kujua mapenzi yako. Katika Agano Jipya, katika agano la neema na kweli, unawatembelea watu wako. Ambaye ni mgonjwa, e Bwana, ninaachilia wingu la uponyaji likamponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisemi jina tu, ninatuma jina ndani ya mapenzi yako, naachilia nguvu za jina lako likaweze kuwagusa watu wako na watu wako wakapone. Anayesumbuliwa na mgongo, e Bwana, ninaachilia nguvu ya uponyaji juu yake, akahifadhiwe tena katika afya, akahifadhiwe tena katika uponyaji. Anayesumbuliwa na kichwa, amekuwa na udhaifu wa miguu, amekuwa na udhaifu wa mikono, amekuwa na udhaifu wa masikio, atazami tena kwa macho yake, aoni tena kwa macho yake, asikii tena kwa masikio yake, azungumze tena kwa ulimi wake, amepoteza fahamu mwili mzima, ameparalaizi upande mmoja, na achilia nguvu ya uponyaji juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja anagusa anapoumwa, kila mmoja anagusa anaposumbuliwa. Tunatamka ushindi sasa. Sauti ambazo hazikuwahi kuzungumza zikaweza kuwatoa waliotekwa katika mashimo. Ni nyakati zake, na sauti hizi zinawatoa sasa. Ninasema waliotekwa katika mashimo wanaondolewa. Ninasema njoo waliotekwa kuzimu wakaachiliwa tangu sasa. Biashara zilizotekwa kuzimu zikaachiliwa tangu sasa. Mafanikio yaliyotekwa yakaachiliwa tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu kwa sababu unarejesha upya. Ni miaka ya marejesho ya fikra za watu. Tunarejesha biashara za watu, tunarejesha uchumi wa watu, tunarejesha afya za watu kwa jina la Yesu. Kuyajua tu mapenzi yako, kuyajua tu mapenzi yako, tunakuwa huru. Ifahamu ile kweli, na ile kweli inakuweka kuwa huru. Tumefahamu sasa mapenzi ya Mungu ambayo tumefichwa kwa kipindi cha kutosha na shetani. Sasa tumejua, kwa sababu fikra zilikuwa zimetekwa, zimewekwa chini ya mamlaka ya shetani, lakini sasa tumezikomboa fikra hizi, zimewekwa katika Mungu, zimewekwa katika Kristo Yesu, zimewekwa katika utii na unyenyekevu, na watu wako wamejua. Ndio maana wamepona sasa, wanatembea sasa, waliokuwa ni mabubu wanaongea sasa, waliokuwa hawawezi wanasema sasa. E Mungu, jina lako litukuzwe. Waliokuwa hawawezi kuacha ulevi na pombe wanaacha sasa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu unafanya urejesho na unafanya ukombozi kwenye elimu za watu, kwenye biashara za watu, Kwenye uchumi wa watu, kwenye familia za watu, kwenye ndoa za watu, kwenye kila watu waliotalakiana kwenye ndoa zao, unasababisha urejesho mpya, e Bwana, kwa sababu si makusudi yako tangu mwanzo haikuandikwa. Yesu alisema walipomuuliza, e Bwana, tueleze jambo hili linakuwaje? Musa alituambia tunaweza kuwaacha wake zetu kwa taraka. Yesu akamwambia tangu mwanzo haikuwa hivi, ni kwa sababu ya mioyo migumu mliokuwa nayo, ndio maana Musa aliwaruhusu. Lakini mimi ninasema ya kwamba mwanamume awe na mke mmoja, wala asimwache mke wake isipokuwa kwa kesi ya uasherati. Tumelijua hili e Bwana, nawe Yesu umesema tulete mizigo yetu, tulete mizigo yetu sawa sawa na Mathayo sura ya 11:28 ya kwamba tulete mizigo yetu, nawe tukutwishe e Bwana, tukutwishe e Bwana, tukutwishe e Bwana, na tujifunze kwako, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu sana, ni mnyenyekevu sana na mpole sana. Tukijifunza kwako tunahifadhiwa. Asante Bwana kwa baraka zako. Asante Bwana kwa sababu umewafungua watu wako, umewakomboa watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya neema yako. Libarikiwe jina lako siku zote za maisha yetu, tukiwa duniani, hata tukiwa tumekufa katika namna ya mwili, lakini roho zikiwa zinastarehe katika pepo au katika peponi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji nguvu zako na uwezo wako ukazidi kututunza milele yote. Amen. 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 Mchapie Bwana Yesu makofi, useme Yesu, leo nimejua mapenzi yako, nimejua mapenzi yako, nimejua mapenzi yako, nimejua mapenzi yako. Ulikuwa na Mwalimu Julius Allan, mtumishi wa Mungu ambaye ana utambulisho wa pekee wa namna hii ya kulifundisha neno la Mungu bila woga. Ukitaka kukutana na mimi kwa mawasiliano, tuwasiliane kwa ajili ya maombezi ya ufunguzi, kuomba kwa ajili ya kufunguliwa magonjwa, kufunguliwa kwenye biashara, kufunguliwa kwenye kila jambo. Utafundishwa na kuombewa ili ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu Kristo tukilitumia tu linaamuru magonjwa yanatoka, udhaifu unatoka. Tuwasiliane kwa 0766322302. Nitarudia kwa ajili ambaye hajanakiri vizuri na kwa ajili anayehitaji kuhakikisha, 0766322302. Tunaweza tukakutana WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ukajifunza mambo mengi mengi mengi, na ukituma ujumbe WhatsApp ukasema niunge kwa namba hiyo, basi utakutana na mafundisho ya watumishi wengi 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 wengi, kwa sababu nimetengeneza ushirika na watumishi wengi mbalimbali, watumishi wa Mungu. Utajifunza vitu vingi, vitu vingi vya kutosha. Lakini pia tunaweza kukutana YouTube channel yetu kwa jina la Pure Gospel Ministry. Pure Gospel Ministry. Hata ukiandika Mwalimu Julius Allan tunapatikana na unatupata vizuri kabisa, unajifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Telegram pia tuna page yetu lakini ya Injili Isiyogoshiwa Pure Gospel Ministry, lakini zaidi ya hapo tuna Facebook kwa Pure Gospel Ministry na Mwalimu Julius Allan, lakini pia Instagram. Kwa hiyo tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tunahudumia semina na mikutano. Watumishi wako wa kutosha. Pure Gospel Ministry ni watu ambao hawafungwi na misingi yoyote ya dhehebu, ila wenyewe wanahubiri habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo hawataigusa misingi yako, ila watagusa misingi ya Yesu Kristo ili ifahamike kwa watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. Amen.